Amen.
Wakati wa maombi niliona giza, nikawanapambana nalo, giza zito.
Ndio. Uko unapambana nalo.
Baadaye lile giza likatoweka, nikaona mwanga.
Ukaona mwanga. Hebu piga makofi kwa Yesu. Hakuna kitu kizuri kama mwanga. Mungu amekuangazia. Tunza sana huo ushuhuda, sawa? Tatizo nyinyi mnapokeaga mjuagi kutunza. Tunza, tunza ushuhuda. Tembeni na Mungu, tunzeni hizi karama na vipawa ambavyo vinaachiliwa ndani ya kanisa hili.
Baba, nimesikia sauti inasema niko hapa. Baada ya kusikia sauti nikaona mabawa mawili meupe sana. Alafu nikajikuta naanza kushukuru Mungu.
Ukaanza kushukuru Mungu. Mpige Yesu makofi. Yuko hapa. Yuko hapa. Endelea.
Baba, kuna ushuhuda. Dada anasema wakati wa maombi aliona njiwa mweupe.
Ameona njiwa mweupe.
Yes, hapo aliona na mwanga mkali sana.
Mpe maiki. Napenda hivyo vitu. Hebu mwambie mwenzako, baba napenda hivyo vitu. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliona njiwa kama vile anapanda juu alafu anashuka chini.
Anapanda juu alafu anashuka chini.
Na mabawa yake akiwa anafanya hivi.
Nani anajua hiyo maana? Amen. Mahali hapa ni makao ya Mungu. Hebu piga makofi kwa Yesu. Yes, endelea.
Alafu pia niliona mwanga mkali umenipiga usoni.
Mwanga mkali na kupiga usoni.
Alafu hapo mwanga ulivyonipiga nikasikia mwili wangu umepata ubaridi mpaka ulimi.
Ubaridi mpaka ulimi. Wow.
Yaani hadi kwenye meno.
Kasikia ubaridi.
Kama ganzi.
Wow. Mungu yupo hapa. Mwambie mwenzako Mungu yuko hapa. Karibu.
Baba, kuna ushuhuda. Anasema wakati wa maombi mwanzo aliona giza, lakini wakati anaendelea kuomba aliona mwanga mkali.
Wow, pigia Yesu makofi.
Amen.
Mpe maiki aseme mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa naomba nimeona kitu cha tofauti ambacho mbele yangu nilikuwa naona ni giza. Ambalo lile giza nilipokuwa naendelea kuomba lilitoweka, alafu nikaona mwanga ukaja ukaniangazia mbele yangu.
Kuangazia mbele yako.
Hicho nilichokiona.
Mpigie Yesu makofi. Hivyo ni vitu vizuri zaidi. Karibu.
Baba, wakati dada akiendelea na maombi, kuna nguvu ilimshukia akawa anasikia sauti inamwambia ashukuru.
Kamwambia ashukuru. Mpe maiki. Ndio.
Shalom, shalom.
Shalom.
Namshukuru Mungu. Leo nimeomba kama nataka nijiachie kabisa niombe. Naona kama familia yangu tu iko sehemu nzuri. Ni akaja nikasikia kama nishukuru kuona kama tuko sehemu wote, familia yangu tulikuwa tuna sehemu nzuri, tulikuwa tuna furaha.
Oh, ukasikia ushukuru. Mungu anaenda kufanya kitu kwenye familia yako. Kubeba familia yako kwenye maombi. Mungu atakutumia wewe kwa ajili ya familia. Mpige Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi baba namshukuru Mungu. Na wiki kama kadhaa hivi sijakanyaga kanisani.
Ndio.
Changamoto wiki iliyopita zile nilikuwa naumwa.
Ulikuwa unaumwa? Ndio.
Na ile hali kila ikifika Jumamosi inanikuta. Naumwa.
Kila ukifika Jumamosi mpaka uumwe.
Na ile ninapojiandaa ibada ya kesho nikaanza tu kwa ibada, naanza kuumwa.
Unaanza kuumwa.
Naumwa kabisa, umo usiku silali. Basi namshukuru Mungu na jana ilikuwa hivyo hivyo, lakini nikasema hapana, lazima niende.
Lazima niende kanisani. Nini kimetokea sasa?
Wakati nipo naomba, nimesikia kiubaridi kinapenya ndani yangu.
Kiubaridi kimepenya ndani yako.
Ndio, alafu na tumbo nikasikia ni maumivu makali kwenye kitovu. Nikapona kabisa.
Ukapona kabisa.
Alafu nikasikia sauti usiogope.
Piga makofi kwa Yesu. Nani amekisikia kile kibaridi? Mimi mwenyewe nimekisikia hicho kibaridi. Amen. Unajua Mungu anaposhuka hahudumii tu nyinyi wenyewe, na mimi nahudumiwa. Haleluya. Na mimi mwenyewe nafanyaje? Nahudumiwa. Mimi mwenyewe nimeguswa. Amen. Umekifurahia? Wow. Nenda kashuhudie kuwa Mungu.
Baba, kuna ushuhuda tena hapa.
Amen.
Mama anasema wakati wa maombi na wakati anakuja ibadani kwanza alisikia mguu wake ulikuwa unamuuma sana. Lakini baada ya maombi anasema mguu wake umekaa vizuri kabisa.
Mguu wake umekaa vizuri kabisa.
Huyu ni mama.
Amen.
Amen.
Nimeelewa. Usiniingilie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nakuja hapa,
Ndio.
miguu yote miwili ilikuwa inaniuma sana.
Ulikuwa wapi? Inaonekana ibadani mwezi sasa.
Nilikuwa nimesafiri kidogo.
Hata mkiwa hapa hapa mnasema mmesafiri. Ndio mlivyo watu wa Kigamboni, si ndio? Mkifunguliwa tunzeni miujiza. Ndio. Karibu.
Baada ya hapo
Ndio haraka.
Moyo unaenda mbio haraka sana, yani kama naishiwa nguvu. Baada sasa ndo maombi yanakuwa ulipoanza maombi sasa. Nikaanza ndo mguu kama yani unaniwaka moto.
Nini kimetokea sasa mpaka hapo?
Mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Umepona. Mpigie Yesu makofi.
Na cha pili, nilipokuwa yani si ndo pepo si ndo nanio. Wakati na muda ule na yani najisikia vibaya sana. Yani ikanijia picha nyumbani kwetu.
Ikakujia picha nyumbani kwenu.
Yani mazingira yote pale nyumbani. Yani naona babu ametoka ndani amevaa kaniki. Alafu ameshika kamba. Yani kamba ni ya muda mrefu sana.
Hebu Elika kae. Hebu sema kamba.
Ile kamba na mafundo 7. Na kila kamba ina yani na mafundo yake.
Wakati nilikuwa kwenye ibada moja nilimwambia nini? Nilikwambia nini? Wewe mwenyewe si uliambiwa. Nilikwambia nini?
Niambia nimefungwa.
Nilikwambia nini?
Nimefungwa.
Kwa namna gani?
Hapo nimesahau.
Nikwambia kwenu kuna uchawi. Sikusema hivi?
Nimesema.
Kwenu kuna nini?
Uchawi.
Kuna uchawi. Ombeni kwa bidii. Hivi ni uchawi. Si nilisema hivyo? Sema amen. Na leo umemuona baba amevaa nini? Asante Mungu, umeona wewe mwenyewe kazi kwako. Ya kwangu nimemaliza, si ndio? Shauri yako. Nenda, barikiwe. Kwa maana wewe, kwa maana Mungu. Hii madhabahu usiiache. Karibu.
Amen. Dada anasema tangu jana alikuwa anasikia kichwa kinamuuma, lakini leo baada ya maombi hakiumi tena.
Mpe maiki. Sema kwa jina la Yesu. Kanisa sema kwa jina la Yesu. Tunakushukuru kwa uponyaji na ishara na miujiza. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kichwa ndio kilikuwa kinanisumbua. Yaani hata usiku sijalala baba.
Ndio.
Yaani kichwa kilikuwa kinaniuma.
Ndio.
Hapa ulikokuwa unapita kwa moja moja, nilipokuwa nyuma nikasema naomba baba akifika tu hapa kwangu akinigusa tu na mimi kichwa changu kiniachie. Lakini namshukuru Mungu kweli baba, ulivyopita ulivyonigusa, nimeanguka pale, nilivyoamka nikajikuta ni mwepesi, kichwa kimepona kabisa.
Hebu piga makofi kwa Yesu. Na wewe upone ugonjwa wako kwa jina la Yesu. Umefurahi?
Ndio baba.
Barikiwe sana.